Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Imetimia miaka 40 leo, tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2020, tangu bendera ya Uingereza iliposhushwa nchini Zimbabwe na ya taifa jipya huru ikapandishwa kuashiria uhuru wa nchi hiyo, miongoni mwa chache zilizokuwa zimebakia chini ya ukoloni. Miongo minne tangu siku hiyo ya uhuru, Wazimbabwe wengi wanasema hakuna cha kusherekea kufuatia miaka mingi ya utawala wa kikandamizaji wa Rais Robert Mugabe. Kawaida maelfu ya raia wa Zimbabwe hushiriki katika hafla za kuadhimisha sikukuu ya uhuru kila tarehe 18 ya mwezi wa 4, kuwaenzi mashujaa waliojitolea kupigania uhuru huo ambao hatimaye ulipatikana mwaka 1980. Kila mwaka wakati wa maadhimisho hayo, mwenge wa uhuru wa daima huwashwa kama ishara ya matumaini ya mustakabali mwema wa taifa. Ingawa mwaka huu sherehe hizo zimeahirishwa kutokana na kitisho cha virusi vya corona, hata raia wengi walikuwa hawana hamu ya kushiriki. Wazimbabwe wengi walikuwa na matumaini makubwa pale nchi yao ilipotangaza uhuru wake kutoka ukoloni wa Waingereza ulioanza mwaka 1890 na kudumu hadi mwaka 1979, wakati huo ikiitwa Rhodesia. Miaka ya mwanzo ya uhuru ilikuwa yenye neema, uchumi uliimarika, kulikuwepo uvumilivu wa kisiasa, nchi ilikuwa na demokrasia shirikishi na amani, haki na maridhiano vilishuhudiwa. Utawala wa Rais Robert Mugabe, waziri mkuu wa kwanza wa nchi hiyo na shujaa wa ukombozi, alijenga mfumo bora wa elimu na afya ambavyo vilikuwa mfano wa bara zima. Wakati huo Zimbabwe ikichukuliwa kama ghala la chakula kwa Afrika, lakini yote yalibadilika baada ya Mugabe kung'ang'ania madarakani kwa muda mrefu. Hivi sasa uchumi wa Zimbabwe umesambaratika na raia wake wanapata taabu hata kupata mahitaji ya msingi kama chakula, licha ya kwamba taifa lao lina utajiri mwingi wa asili kama dhahabu, almasi pamoja na chuma ghafi. Chama cha ZANU PF ambacho kimeitawala Zimbabwe tangu uhuru, ukombozi kutoka utawala wa wazungu wachache, ni sababu tosha ya kusherekea. Mkurugenzi wa habari wa chama hicho, Tafadzwa Mugwadi, amezungumza na kusema kwamba ingawa ni kweli kuwa yamekuwepo matatizo ya ndani, maadhimisho ya miaka 40 ya uhuru ni kielelezo cha ushindi. Kuna mgogoro baina ya vizazi kati ya wazee wanaohisi kuwa na nafasi zaidi kutokana na ushujaa wao katika ukombozi wa nchi na kizazi kipya ambacho matarajio yake yamekatishwa tamaa. Alizungumza mchambuzi Alexandra Rusero. Watu waliozaliwa baada ya uhuru wanaamini kwamba maendeleo ya Zimbabwe yamevurugwa na kizazi kilichotangulia ambacho kimeng'ang'ania madarakani mtindo sawa na watawala wa kikoloni. Rais wa sasa Emmerson Mnangagwa aliyeingia madarakani baada ya kuangushwa kwa Robert Mugabe mwaka 2018 ni miongoni mwa waliopigana vita vya ukombozi wa Zimbabwe. Wenzake wengi walishiriki katika vita hiyo, bado anashikilia nyadhifa muhimu ndani ya jeshi la polisi na kwenye taasisi muhimu za serikali na ndani ya chama tawala. Kiongozi wa upinzani Nelson Chamisa, ambaye pia ni kijana, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba miaka 40 ya uhuru inawakilisha ndoto iliyovunjika. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Mwananchi Digital.